Karibu katika tafakari ya neno la Mungu. Leo ni Alhamisi ya juma la 9 la mwaka. Injili inayotuongoza siku hii ya leo inatoka kwa mwinjili Marko sura ya 12 aya ya 28 hadi 34. Wewe hu mbali na ufalme wa Mungu. Haya ni maneno ambayo Bwana wetu Yesu Kristo alimwambia mmoja wa walimu wa sheria baada ya mazungumzo yao kuhusu amri iliyo kuu kuliko zote. Mwanasheria huyo alimuuliza Yesu swali lililokuwa likijadiliwa sana wakati huo. Amri iliyo kuu kuliko zote ni ipi? Katika dini ya Kiyahudi kulikuwa na takribani sheria 613. Wataalamu wa sheria walikuwa wakijaribu kutambua ni sheria ipi iliyokuwa msingi wa sheria nyingine zote. Mwanasheria huyu alikuwa katika utafiti wa kutafuta amri inayobeba uzito wa sheria zote. Yesu akamjibu akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili yako yote na kwa nguvu zako zote. Kisha akaongeza akamwambia, mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Kwa mtazamo wa kawaida, tunaweza kufikiri kwamba hizi ni amri mbili tofauti. Lakini Yesu anatufundisha kwamba ni amri moja ya upendo. Huwezi kumpenda Mungu bila kumpenda jirani yako, na huwezi kumpenda jirani kikamilifu bila kumpenda Mwenyezi Mungu. Sababu ni kwamba kila mwanadamu ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kila mtu tunayekutana naye hubeba hadhi na uzuri aliyoupokea kutoka kwa muumba wake. Tunapompenda jirani, tunamheshimu Mungu aliyemuumba. Tunapomhudumia jirani, tunamhudumia Mungu mwenyewe. Tunapomsamehe jirani, tunaufungua moyo wetu kwa neema na baraka kutoka kwa Mungu. Ndiyo maana Yesu anatufundisha kwamba upendo kwa Mungu hauwezi kutenganishwa na upendo kwa jirani. Kipimo cha upendo wetu kwa Mungu si maneno tunayosema katika sala pekee, bali ni namna tunavyowatendea watu wanaotuzunguka kila siku. Mwanasheria alipotambua ukweli huu, alisema kwamba kumpenda Mungu na jirani ni muhimu kuliko sadaka zote na matoleo yote. Yesu aliona kwamba ameuelewa moyo au msingi wa sheria zote, ndipo akamwambia, wewe hu mbali na ufalme wa Mungu. Ndugu wapendwa, je, tunataka kuwa karibu na ufalme wa Mungu? Njia pekee si ngumu. Yesu ametuonyesha wazi tuishi maisha ya upendo. Tumpende Mungu kwa moyo wetu wote, na upendo huo uonekane katika matendo yetu kwa wengine. Tuwasaidie wenye shida, tuwasamehe waliotukosea, tuwaheshimu wote na tuwaone kama watoto wa Mungu. Kadiri tunavyoimarika katika upendo, ndivyo tunavyoukaribia zaidi ufalme wa Mungu, na kadiri tunavyowapenda binadamu wenzetu, ndivyo tunavyomkaribia Mungu zaidi. Leo basi tujiulize kila mmoja wetu, je, unataka kuwa karibu na ufalme wa Mungu? Kama jibu ni ndiyo, basi anza kwa kumpenda Mungu na kumpenda jirani yako, kwa maana katika amri hiyo moja ya upendo ndipo ufalme wa Mungu unaanza kujengwa ndani yetu. Basi leo hii tusali sala hii. Ee Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa neno lako ulilotufundisha kwamba kukupenda wewe na kumpenda jirani ni njia ya kuukaribia ufalme wako. Tujalie neema ya kuishi amri hii ya upendo kila siku kwa maneno na matendo yetu. Tusaidie kukuona katika kila mtu tunayekutana naye na kutenda mema kwa wote kwa ajili ya utukufu wako. Akubariki na kukulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.